Dokta?
Machupa kutoka Tandika.
Sijui dokta wa nini huyu?
Eh?
Na siku hizi kuna udaktari wa aina nyingi.
Ah, ukiona daktari tu basi ujue wateja wake wengi wakina mama.
Ah.
Eh, madaktari wengi ujue wateja wao.
Wakina mama ndio huwa wagonjwa.
Eh, wengi sana.
Wanataka tiba.
Eh, wataka tiba eh.
Mm.
Ah.
Dokta vipi?
Poa tu.
Eh, tasikia raha.
Tandika wa jambo.
Ah, Tandika wazima kabisa.
Wadau nguli wa EFM mpo tayari uondoni, Darusidi Furniture na Mama Mingoi. Haya.
Mm.
Karibuni, sisi tupo hapa mpaka 9 ya alasiri. Mr. Machupa, lete stori za Tandika vipi?
Naam, naam, naam. Ah, bwana namshukuru Mungu tu akuchi kuna kucha tia maji tia maji basi siku zinasogea.
Mhm.
Ati eh?
Ndio.
Aku nini kuna nini?
Akuchi kuna kucha tia maji tia
Unakucha?
Mweke mic vizuri.
maji.
Ah.
Imwangalie.
Unatiatia maji ni vitu gani hivyo? Unatiatia maji.
Ah, tia maji tia maji, si unajua lenyewe lilivyokuwa ngumu hivi.
Iweke katikati.
Ah, ndio unaitia maji.
Eh, ili ulainishe kidogo.
Ah.
Okay. Hai, Dr. Machupa, hebu tueleze wewe ni nani? Pale
Tandika.
Tandika, unaishi Tandika sehemu gani? Umaarufu wako ni wa nini?
Ukoje?
Ah, mimi namshukuru Mungu kwanza kwa kuwa hapa.
Karibu.
Mimi bwana umaarufu wangu umetokana na biashara yangu ambayo naifanya. Kwa sababu baada ya kuona mambo hayaendi sawa, nikafikiria ili kujikwamua kimaisha nifanye kitu gani.
Mhm.
Ndio.
Lakini kama unavyofahamu biashara hii siku hizi bwana, ukitaka kufanikiwa lazima ufanye na wanawake.
Eh?
Lazima ufanye na wanawake kidogo. Ndio maana nyuki anatafuta.
Kwa hiyo biashara ukifanya na wanawake unafanikiwa.
Ah, swadakta,
Si zile nguvu.
Nguvu zile sita.
swadakta, swadakta.
Eh, umesahau ndugu yangu.
Ili ufanikiwe unatoka karibu na wanawake kwa sababu wanawake wana nguvu sisi kwetu. Kwa hiyo mimi nauza eleni, nauza sidiria, nauza viatu, pia nauza ile nguo ya kwanza kuvaa mwisho kuvua,
Nguo za ndani. Ndio, ndio.
pia nauza. Kwa hiyo vyote nauza.
Vyote.
Kwa hiyo nashukuru Mungu na biashara yangu mimi naifanya kwa staili tofauti kidogo. Sio kwamba nina banda ama nina duka mtu anaweza akaja akanikuta aku.
Mhm.
Mimi biashara yangu napita mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba.
Unatembea.
Sometimes huwa nakopesha siku tatu.
Ha.
Unajia hela yako.
Mm.
Eh bwana eh. Ya kwanza kuvaa, ya mwisho kuvua nayo unakopesha?
Eh.
Anakopesha.
Ah, sasa watu kiboko. Hata ile wanakopa.
Asa tafsiri wanakopa.
Ah, jamani, wenzetu kidogo mmetuzidi.
Kwani sina uzona hela?
Mnakopa ile ya ndani?
Sasa isikopwe kwa nini?
Si inauzwa?
Ka.
Si ni hela?
Ah, this is too much. Ile ya kwanza kuvaa, ya mwisho kuvua.
Sasa utuma choko wapi?
Mnakopa. I see.
Si ni bidhaa inavyouzwa.
Hey.
Hamna utofauti. Yaani ile ni kama vile ambavyo wewe umenunua boxer,
Eh.
Nashangaa.
umenunua singlet, umenunua gauni, umenunua sketi, umenunua nini?
Eh.
Suruali.
Eh.
Kila nguo ni nguo. Kwa sababu ile ni nguo, ndio maana inaitwa nguo.
Ndio.
Ya ndani.
Ya ndani.
Ina maana ni nguo kama zilivyo nguo zozote.
Ya, sijabisha.
Ila imevaliwa eneo gani la mwili? Si ndio?
Eh.
Ndio maana yake ni kwamba lile eneo huwezi kuvaa kofia.
Eh.
Lakini kofia si ni vazi.
Ni vazi.
Ndio.
Inavaliwa wapi?
Kichwani.
Kichwani.
Shati ni vazi, si ndio? Inavaliwa wapi?
Ndio, ndio.
Huku juu.
Mwili ni huku juu eh.
Kwa hata ile nayo ni vazi.
Ah, issue ni sio kwamba sijakataa kukopa.
Isikopwe kwa vipi?
Yaani mfano hata kama mtu hajaipiga ile hajulikani, sasa unakopaje?
Isikopwe kivipi?
Wewe tafuta keshi yako, chukua kwa keshi. Sio vya kukopa vingine.
Si ni nguo tu kama nguo zingine.
Sio vya kukopa lakini
Mimi naona sawa tu.
Yaani useme napenda, yaani wewe unapenda kuyapuuza mambo.
unakopaje? Ah, we kaka wewe una moyo wewe. Unakopesha ile?
Labda wewe elezea.
Labda umeelewa vibaya.
Eh.
Labda umeelewa vibaya. Mimi na mimi tafsiri ya kukopa kibiashara nao ni technique.
Wanakopa?
Umeelewa vizuri? Kwa sababu unapomkopesha mtu hauwezi kumuuzia bei ile ile ambayo unauza cash.
Ah.
Umeelewa vizuri?
Ah, unaongezea.
Bwana, kama nauza 2500 mimi nakukopesha hii 3500.
Mkopo 3500.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kwangu mimi sometimes inanisaidia.
Eh, ni kweli.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo lazima ukitaka kukopa na bwana siku tatu, baada ya siku tatu kuja kuchukua hela yangu, lakini lazima iongezeke basi na mimi faida yangu katika kile kitu nilichokuuzia inaongezeka pia.
Sawa, hii inasikitisha sana.
Kwa hiyo unaona hatari watu kukopa nguo za
Pole sana.
Anaona ndalilo.
ndani?
Hapana, mimi too much. Unakopaje ile?
Na
Kwani mtu hakosi 2500, 3500 hawezi kukosa.
Sasa utajuaje?
Watu wanakosa nauli.
Basi sawa, tuendelee bwana. Unakopesha ile na nini kingine wanakopa?
Ah, vitu vyote nilivyokutajia hapa, mfano viatu, umeelewa vizuri eh?
Vyote hivyo wanakopa. Mm. Mm.
Viatu kama 6000 mimi bwana nitakwambia viatu 7000 kwa mkopo, 6000 keshi.
Ndio. Ndio baba.
Siku tatu kama kawaida unakuja kunipa hela yangu sawa. Umeelewa bwana?
Sawa.
Kwa hiyo hata sidiria pia wakati mwingine na madera huwa nafanya hivi.
Kwa dera vimezoeleka.
Hadi madera unauza?
Huwa madera nakopesha.
Unatembeza hivyo hivyo? Baba unakaba kila mahali.
Ache tu awakabe atafanyaje?
Si unajua mtafutaji hachagui.
Ndio.
Lakini unapofanya biashara na wakina mama lazima uwe maarufu.
Yeah.
Lazima wavumishe, yani jina lako watalivumisha tu. Ndio ile yani wanahamasisha.
Yes sir.
Mimi ndio kwa fulani, anapitaga pamoja, akipita nitakuonyesha, nitakuunganisha naye.
Au hii nimekopa kwa fulani.
Tayari. Kwa unazidi kukuza jina.
Sasa hapo lazima utengeneze mahusiano mazuri na watu ambao unafanya nao biashara. Na mimi niligundua hili awali kabla sijaingia kwenye biashara, katika maisha tu ya kawaida, nilijaribu kutengeneza mahusiano na watu ambao nakaa nao mtaani. Kwa hiyo sasa baada ya kuingia katika biashara, basi mahusiano yangu mazuri yakaendelea baina yetu. Kwa hiyo sasa ile nitakapokuuzia wewe Dina, wewe lazima una mashosti bwana. Wewe uishi peke yako wewe. Utamwambia na mwenzako bwana, kuna mkaka mmoja hivi anaitwa Machupa, anakopesha vitu fulani, anauza vitu. Mwanzo ananiuzia, basi anakuja lini? Anapitaga hapa. Wewe nikipita siku na fulani anataka, unaweza kuwa balozi wangu, basi atakuja kuvikuta hapa vitu vingine, mpelekea na kama mtaa wa pili au nyumba ya tatu, mi huyo mpaka pale, jamani, hodi karibu, nimeleta biashara. Ah, wewe ndio yule mkaka, biashara hizi hapa watu wanaangalia, wanachukua bidhaa, mwendo mdundo.
Wenye kukopa wanakopa.
Ah, sasa kukopa hapa lazima kwanza mtu utengeneze mahusiano naye, sio kurupu kurupu.
Awe ashanunua mara mbili tatu hapa ushamzoea.
Kuna mwingine mgeni hivyo kaja kumsalimia ndugu yake, umemkopesha yule hayupo.
Ameondoka.
Inakuwa yule hayupo.
Akai hapa.
Sasa unaenda kofia yule kanywa sumu basi tena.
Alikuja mara moja tu.
Sema we bingwa unaonekana una namba nyingi sana za wake za watu. Uongo?
Ah, nitakelasi bwana.
Eh.
Eh? Sasa ndio unaofanya nao biashara.
Umejua? Sasa kuwa na namba kibiashara ni jambo jema.
Eh.
Kibiashara ni jambo jema, sio kwa mambo mengine.
Wewe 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 wewe.
Kibiashara ni jambo jema kwa sababu kuna wakati hasira zipo.
Kuna watu wana hasira baba. Unachukuaje namba ya mke wa mtu kisa unamuuzia ya ndani nini sijui?
Sasa wewe unashangaa kuwa na namba ya simu. Sasa mbona ushangai sasa kwa nini mimi naweza nikaa najua size anayevaa mke wa watu kuliko wewe mke wako usijue size
Eh.
Eh!
yake anayevaa.
Haya
Eh! Toba! Oh!
Eh.
yaani inawezekana wewe ukajua size ya nguo ya ndani ya mke wa
Alirudi.
Wa Swebe afu yeye
Swebe.
Kuliko
asijue.
Alafu wewe hujui.
wewe.
Hilo nalo neno.
Wewe unatafuta kiama. Mwache.
Wewe. Tupo na RDJ Mami kwenye mashine na leo kwenye Yavumaye Mtaani, maarufu mtaani, tupo na Dr.
Dr.
Machupa anatokea Tandika.
Machupa.
Kama ulivyomsikia, kitu kinachomfanya awe maarufu ni biashara yake hiyo ya kutembeza nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, akiwa anauza nguo za ndani za watoto wa kike, viurembo urembo, hadi madera anauza. Na mtaani akipita huko, kama hajakukopesha basi umenunua.
Kiboko.
Kiboko hapa anamwambia Swebe kwamba yeye anaweza kaa anajua saizi ya nguo ya ndani ya mkewe, lakini mume hajui saizi ya mke.
Sasa aendelee tu hivyo kwa sababu kama siku ndo tunakutana kwenye 18 ndo tutajuana sasa.
Kwenye 18 ipi wakati anamuuzia mkeo nguo ya ndani? Wewe unatakaje?
Eh?
Yaani
Yeye anajuaje mpaka saizi ya ndani?
ndio muulize mkeo.
Nimuulize yeye imefikiaje mpaka wakajuana mpaka na saizi.
Si ni mteja wake wa kila siku, ndio maana anajua saizi yake.
Eti eh? Kwa hiyo amempima.
Eh.
Kwamba leo ninayo saizi yako kabisa hii mama hii, si ndio?
Kwa hiyo umepima. Unapima.
So kupima, so kupima.
Eh. Eh.
Kwa sababu kama nikikuuzia leo, nikikuuzia leo, ushakuwa mteja wangu siku mbili siku tatu, nafahamu kabisa kwamba kesho nikija au kesho kutwa, najua kabisa kwamba wewe saizi yako ni ipi.
Eh. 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 Eh.
Kwamba sipati shida ambia mama.
Eh,
Unaivuta vuta hivi.
Nimekuja na saizi zako
Mama
eh.
unamvutia vutia.
hii,
Unaenda kutafuta bwanga lake sasa la ndani.
yani nasema mama, hii ukivaa
Utajua.
Ehe.
wakati ukiwa unavaa basi utakuwa umevaa itakupendeza.
Ehe.
Mna maneno yenu wenyewe ya kuvutia.
Alafu Swebe mbona kama unamtolea macho ya kumtisha ili maana
Yaani najaribu kuangalia.
Anafanya yuko comfortable.
naona anajaribu kuelezea vile huwa anaongea na akina mama, unamtolea macho mpaka nikaona kama kagairi.
Amna. Yaani huyu ni mwamba. Wewe huwezi kukaa na kundi la hawa watu ambao wengine wana familia zao, wana wenzao, unawakopesha. Wakigoma kulipa unafikiri utalipwa nini?
Sasa wewe mpaka mkeo anajinunulia nguo ya ndani na mpaka anakopa, wewe uko wapi?
Eh?
Nini?
Hilo nalo swali.
Nini?
Hilo nalo swali.
Kwa hiyo hao unawakopeshaga nao.
Umeamua kujisahau.
Wewe si umeuliza maswali, unaonekana unajali sana mkeo kukopeshwa nguo ya ndani na kuuliza wewe.
Mi haise.
Mpaka mkeo anaenda kununua mwenyewe nguo ya ndani mpaka anakopa, wewe uko wapi?
Anakopaje? Blaza hongera eh?
Ndo kazi.
Wakopeshe wakigoma kulipa sasa sijui utalipwa nini.
Ndo kazi, ndo kazi.
Uhondo.
Naam, unajua bwana, siku zote mimi naamini palipojaa utamu ndio palipojaa uchungu pia. Kwa hiyo hauwezi kukuta jambo zuri kakosa ubaya ndani yake. Kwa hiyo changamoto zipo.
Nakumbuka siku moja katika harakati zangu, nimeamka asubuhi, simu ikawa inaita, nikapokea ile simu, ilikuwa ni simu ya mjumbe.
Mjumbe wa nyumba kumi kumi.
Mjumbe, bwana yeye unaitwa kwa mwenyekiti wa mtaa. Mwenyekiti wa mtaa ni kijana kama unavyojua siku hizi bwana. Vijana wengi wameamua kujitoa kipaumbele.
Viongozi wengi.
Basi mimi nikafika pale kwa mwenyekiti. Bahati nzuri mke wake yuko bafuni anaoga, na mke wake ni mteja wangu, huwa namuuzia viatu.
Umeona kazi kaenda hadi kwenye serikali ya mtaa wewe bwana.
Unamuuzia viatu.
Sasa nilipofika pale, mwenyekiti ananiambia bwana yeye bwana Machupa, kuna malalamiko hapa.
Ehe. Ndio.
Kuna nini? Kuna malalamiko. Nikamwambia malalamiko yapi tena?
Eh.
Ndugu yangu, malalamiko gani? Kwa sababu mimi mbona naishi vizuri na watu.
Ndio.
Akaniambia hata uishi vizuri uweze kumfurahisha kila mtu. Nikasema naam. Bwana, kuna malalamiko hapa, watu wamekuja kulalamika, wewe wake za watu vipi?
Eh.
Eh.
Unatembea nao?
Unatembea na wake za watu. Nikasema mimi natembea nao, naongozana nao kwenda wapi? Akasema usijifanye uelewe. Wake za watu.
Unajitoa fahamu tena.
Ngoja nikae vizuri.
Nikasema kina nani? Hakunitajia majina. Lakini wamekuja watu si chini ya watu watatu wanalalamika kwa sababu kwenye nyumba zao we bwana ndo furaha. Kaambia mimi furaha kwa mtindo upi? Kuna mwanamke mmoja anasema wewe unajua kusifia. Yaani anakusifia kaka mpaka unasikia raha. Nikasema jamani, kusifia mimi nasifia ili niuze ama nawasifia ili kitu kingine?
Ili uuze vitu vyako viende.
Sasa nikagundua kwamba wanaume wengi wako busy hawasifii wanawake wao. Wao wakirudi tu pale wanafanya mambo yao, kwa wanawake wanapenda kusifiwa. Lakini mimi napomsifia mwanamke, namsifia ili biashara yangu ifanye nini?
Mm. Yeah.
Iende na mimi mkono uende kinywani, maskini ya Mungu.
Kwani huwa unawaambia nini?
Lazima umsifie. Mfano umefika, bwana Dina, mambo vipi?
Mhm.
Kwanza umependeza, lipstick yako uliipiga ndio kwanza inashawishi. Ile jicho lako ile kwa lazima umsifie.
Sasa unawaambia kweli wanashawishi.
Vipi?
Wewe utapigwa wewe.
Asa wewe ya ndani na jicho la mwanamke wa watu vinahusiana nini?
Sasa mimi sina wanja, kwani mimi sina wanja?
Wewe utapigwa kweli.
Ilo jicho lako linashawishi, ukitia wanja ili safi.
Ngoja endelea.
Ndio.
Wanja huu mama kachukua. Sijapata hela.
Umepata ndugu yangu. Yaani mimi nakuunga
Aya,
Sijapata hela.
mkono.
kuhusu nguo ya ndani unasema?
Kuhusu nguo ya ndani?
Eh.
Lazima ufiche utamu. Mama amechukua nguo ndani kwa ajili ya kuficha utamu.
Tena.
Hapa hujamsifia, hapo umemwambia.
Nimemwambia
Hapo umeelewa.
Nataka umsifie.
hasa na nguo za ndani si zina aina. Unajua kuna nguo zingine bwana. Unajua kitaalamu sasa tunakuja kidokta sasa.
Mm.
Kidokta.
Tunakuja kidokta sasa.
Dokta huyo.
Eh.
Eh.
Sometimes tunatoa na ushauri.
Ah, yaani wewe unatoa na ushauri.
Unatoa na ushauri wa bure. Kwa sababu unajua kuna watu dunia hii leo mpaka watu hujua wanalala nguo za ndani. Hivyo unaelewa?
Ewe kweli.
Kitaalamu nguo za ndani unatakiwa kulala nazo.
Mm.
Utakiwi mtoto wa kike.
Kwa hiyo unauza nguo ya ndani na kutoa ushauri.
Utatengeneza kitu kingine. Kwa lazima wewe uachie maneno mengi ya kuwasaidia kwamba vaa nguo hii, hii nzuri. Lakini wakati wa kulala mama sahau, usisahau kutoa. Lazima uwatengenezee mazingira.
Unamuita mama, mama, Hii utoe.
Mama sio. Sasa mtoto wa kike.
Au lazima auze ndugu yangu.
Kwa hiyo baada ya hapo yule mwenyekiti akaniambia, akaniambia mwenyekiti, bwana Machupa, mimi hofu yangu utakuja kupigwa roba usiku.
Na kwa mjumbe lazima upelekwe.
Na kweli roba usiku mtu anakuvizia tu. Tap nondo.
Mm.
Umeelewa vizuri?
Na kule Tandika.
Anakutafutia wauni sasa hapo.
Anakutafutia wauni bwana, jamani mpigeni yule. Umeelewa vizuri?
Mm.
Na ukitaka kumgusa mwanaume, umguse vizuri basi usimfuate, mguse tu.
Tembea na mkewe.
Yaani mguse tu mke wake.
Ah.
Alafu pia lingine, mtu akishaweka hisia zile kwamba huyu lazima anatembea na mke wangu.
Mm.
Yaani kuna saa hisia unaiaminisha kuwa kweli, kumbe ni hisia zako.
Mm.
Sasa kama huyu amefikia kiwango cha kujua hadi size ya mke wa mtu, wewe unafikiria jambo dogo hilo?
Ni sahihi?
Ah,
Utaachaje kupeleka kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa?
hiyo anaijua si anamuuzia kila siku.
Aswala sala la kila siku na hiyo misifa anamsifia mkewe, wewe mume wa mtu.
Ehe.
Sasa Swebe usio na haraka kumeza kutafuna ndo utamu. Sasa mimi na tofauti gani na fundi cherehani?
Aendelea.
Asante.
Eh?
Fundi cherehani.
Au dokta.
Ushasema fundi.
Dokta,
We daktari, yule fundi
bora mimi sioni kwa macho kuliko dokta ambaye anaona. Umeona bwana? Baada ya pale mwenyekiti akanishauri. Akanishauri, ndugu yangu, unachotakiwa kufanya ni kukaa mbali na so wote wanakuwa wake za watu bwana Swebe.
na wake za watu.
Kuna wanavyuo, sema watu wa watu wengine hawajaolewa. Mimi nikasema bwana, ukaa nao mbali ni sasa kuikaribisha ziki mlangoni kwako.
Mm, kweli.
Siwezi kukaa nao mbali. Alafu mwanaume ambaye atakayefikiria kwamba mimi natembea na mke wake, kwanza huyo yeye mwenyewe ajiamini. Alafu ameruhusu akili yake ifikirie upande mwingine ambao sio kiukweli.
Ndio.
Na kama unavyofahamu akili inafikiria zaidi kile kitu ambacho wewe unakifikiria mara nyingi. Nikamwambia mimi siwezi kukaa nao mbali, mimi nitafanya nao biashara. Umeona bwana? Yeye atakavyohisi atafute aje anikamate. Akinikamata bwana pap kanifumania hapo ndo afanye anachotaka yeye. Kwa sababu utahisi wangapi, mbona hata wauza urembo wako wengi.
Kama je na mke wako anakopa na kwa mtu mwingine na mtu mwingine na mtu mwingine, sasa mke wako huyo mke sasa unamhisisi mke wako anatembea na wanaume wengi, sasa amekuwa pazia la mashine au pazia la gerezani, kila mtu anajifutia baada ya kula.
Wapaka rangi za kucha wanaopitaga wale mtaani.
Mm.
Hakuna. Kwa basi mwenyekiti pale akaniambia inabidi uishi tu kwa tahadhari.
Ah.
Kwa
Kwa tahadhari.
Kwa
tahadhari.
Lakini mimi baada ya kurudi nyumbani nikaiuliza akili yangu, hivi nitaishi maisha ya raha baada ya mambo ama ndo kwa hizi tetesi hizi au ndo najitengenezea matatizo?
Kwa hizi tetesi hizi.
Kiukweli nisikufiche. Unajua kuna wakati tunasema kwamba nafsi huwa inaweza kushauri vitu vingine. Utakuta nafsi yangu inasema Machupa, tafuta kitu kingine cha kufanya.
Nafsi hiyo ikakwambia
Inanishauri.
nafsi inakunong'oneza
Inaninong'oneza, tafuta kitu kingine cha kufanya. Unajua kuna mpango wa muda mfupi na mpango wa muda.
wa muda mrefu
Siwezi kufikia kwenye mpango wa muda mrefu bila
kabla hujaukamilisha huo muda.
kupitia huu mfupi.
sijakamilisha mpango wa muda mfupi. Umeona bwana?
Okay.
Kwa hiyo sasa na baada ya hapo nakumbuka siku moja kulitokea mkutano pale.
Wewe utatusimulia bado. Wewe una mambo mengi.
Asante.
Uhondo.
Bwana Machupa.
Machupa, dokta.
Dokta, pale ulikuwa ukituelezea sasa mikakati yako baada ya kuwa umeshawekwa kitimoto ukaona ubuni jambo lingine. Ulibuni jambo lingine.
Hii ni uandaaji wa filamu.
Ah.
Uandaaji wa filamu, nipo na ndugu zangu.
Ongeza sauti.
Nipo na ndugu zangu tunajishughulisha na masuala ya filamu.
Ndugu zako kina nani?
Wapo ndugu zangu kadhaa kama watu 7 hivi, kwa sababu unajua industry ya saizi ngumu, alafu pia ili kutengeneza kitu tofauti basi lazima ukubali pia kuwa na watu tofauti, kwa
Sana.
Kwa kweli.
sababu kila mtu ana kitu chake ujue. Kwa hiyo nipo na ndugu yangu anaitwa Sabakari, Chipo, Lupunje, Mjuba, wote tunafanya kazi katika crew yetu ambayo tunajihusisha masuala ya kuandaa filamu, na tumefanikiwa kuandaa filamu kadhaa, na kuna nyingine ambayo ndo tunaimalizia hivi sasa inaitwa Vita Kati Yetu.
Mm. Ndio. Mm.
Mungu akifanya wepesi inaweza ikatoka sio muda mrefu.
Mhm. Hawa wasanii ambao mnataja.
Soko la filamu unalionaje?
Soko la filamu kiukweli lipo tight, lipo tight kwa maana kwamba limedrop kidogo, na hii imesababishwa na vitu kadhaa ambavyo huenda tulivifanya sisi wenyewe ama kuna watu walivifanya.
Mm.
Soko limeshuka, na kushuka kwa soko la aina yote duniani ni kitu cha kawaida tu, ila issue ni kutafuta namna gani sasa mnaweza mkaliweka katika level ambayo nyinyi mnataka liwe, ila soko kidogo lime drop.
Nimesikia hapa idadi ya wasanii uliowataja wengi ni wapya wapya, eh? Kwa hiyo mmeamua kujiarrange wenyewe.
Yeah, yani sisi tulichokifanya kwamba tuko as a crew, umeelewa vizuri? Kwamba tuko wanaume kama 7 hivi ambao tulikusanyika humo ndani.
Mm.
Kuna mwandishi wa story writer, kuna director, kuna cameraman, kuna editor.
Kuna maswali ambayo huwa yanatoka mtaani kwako kwa wale wanaokujua, hadi sio ya mjumbe yako hapa.
Inawezekana likawepo la mjumbe.
Yeah, kwa hiyo tunaingia mtaani kwenu huko kidogo, maeneo ambayo wewe unavuma, ili tuweze kujua wanasemaje. Lakini niulize, changamoto zako wewe binafsi ni zipi?
Changamoto zipo kwa sababu unachoamini hakuna kitu ambacho kinakosa changamoto. Kwa mfano kama nilivyosimulia hapo awali katika biashara yangu hiyo ambayo naifanya kama hivyo, kuhisiwa vibaya, maana kuhisiwa vibaya maana yake mtu anakujengea tayari chuki.
Chuki ndio.
Pia wakati mwingine kudai madeni nako ni shughuli nzito kama unavyofahamu.
Ndio, ndio.
Pia wakati mwingine unaweza ukawa unaenda kumfuata mteja. Unajua tunafanya kazi na mabinti, alafu sisi ni watoto wa kiume, alafu sio masanamu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo vitu kama hivyo navyo vinatokea, unakutana navyo.
Unakutana navyo.
Kwa hiyo na kama unavyofahamu bwana, mtoto wa kiume kutoka kwenye mtego wa mtoto wa kike inahitaji moyo kidogo.
Mm.
Kwa hiyo vitu kama hivyo vipo, lakini kwenye changamoto ya jambo langu lingine ninalolifanya pia la pili na ndugu zangu, changamoto zipo za kitaifa na changamoto zipo zile binafsi. Sasa changamoto za kitaifa ndio hivyo, kama unafahamu sanaa yetu ya filamu bado haijasimama vizuri, kwa maana kwamba watu, yani tuseme kwamba hakuna ile sera ya filamu unajua Tanzania, watu ndio maana kuwekeza kidogo inakuwa shughuli.
Mm. Mhm.
Pili, huenda watu waliotutangulia wenye majina makubwa wamejisahau kuitengeneza sanaa hii kukomaa zaidi, kwa sababu mimi naamini wapo watu wenye nguvu ambao wanaweza kuirudisha hii sanaa sehemu yake.
Mhm. Mhm. Mhm.
Pili, tatu, pia wapo watu ambao wenye makampuni. Mfano kama sisi kuna filamu yetu moja inaitwa Figisu la Ndoa, ni filamu kubwa tulifanya mwaka 2016 nakumbuka tulizindua.
Mm. Mm.
Lakini ile filamu kuna msambazaji aliyechukua kupitia kiongozi mmoja wa kiserikali.
Mm.
Niamini mimi mpaka leo tuliingia mkataba mwezi mmoja toka mwaka 2016 mpaka leo hajatupa shilingi 10.
Mpaka leo hajatoa posho.
Umeona? Lakini kwamba tunashukuru serikali ya saizi Tumepita njia fulani kuonana na wenye dhamana ya sanaa hii, wametuahidi kwamba watalifanyia kazi sio muda mrefu.
Mm.
Kwa hiyo kwamba hata huyo muhusika naye ajiandae, sio muda mrefu tutapambana naye.
Okay.
Kwa hiyo unakuta changamoto zipo nyingi kidogo, ili mradi tu mwisho wa siku tunatakiwa kukubali changamoto ili kufikia malengo yetu ambayo unatakiwa kuyafika.
Mm. Yeah, hazikwepeki hizo.
Na ndio maana nafikiria hata kwenye filamu hii mpya Vita Kati Yetu pia changamoto zipo, ndio maana inachelewa hata kufanya nini, hata kutoka, kwa sababu unakuta sisi tunajichanga wenyewe mifukoni mwetu.
Kutoka.
Unaelewa vizuri?
Mm.
Unajichanga, mwisho siku tunaingia kufanya kazi. Kwa hiyo unaweza kuta umefikia sehemu fulani unahitaji tena hela. Kwa hiyo lazima tena urudi mtaani ukimbize na wenzako, tena mjichange na wenzako ndio mfanye nini?
Ukauze nguo za ndani huko.
Mpa boost tena pale mlipoishia.
Mm.
Kwa mnakuta mnaenda mwendo wa kinyonga, amfiki.
Hamfiki, mnachelewa.
Yaani unaenda mwendo wa kinyonga kwa kuchelewa sana, na kuchelewa ni kitu kibaya ujue katika maisha.
Kufika mtafika ila kwa kuchelewa. Mm.
Umri nao unaenda.
Hilo neno.
Mm. Haya, huyu hapa.
Swali langu kwa Star Kitaa wa leo, nasikia ulishawahi kula hela za kikundi katika kikundi chenu kile cha Bongo Movie, ndio maana ukafukuzwa kwenye kikundi. Je, ni kweli?
He, kumbe kikundi chenyewe haupo.
Babu, kumbe ushawapiga wenzio, umeenda kuongezea mtaji wako wa nguo za ndani.
So kweli, so kweli, so kweli.
Ndo jibu tuhuma hiyo.
Amina, sio kweli. Sijawahi kula hela hizo za kikundi cha Bongo Movie, wala sitowahi kula hela za kikundi cha Bongo Movie kwa sababu binafsi ninatamani kuona Bongo Movie inaendelea. Kwa hiyo siwezi kukibomoa kile ambacho mimi nakijenga. Hilo tukio sijawahi
Mm.
Mna kikundi chenu, wewe ni nani mweka hazina?
kufanya. Hapana, mimi ni afisa habari.
Sasa unakulaje hela? Hela zinakufika fika vipi?
Hakuna kiongozi anayekula hela peke yake katika jambo fulani.
Mm.
Mnakulaga wote. Kwa hiyo wewe ndio umeenda kuongezea na mtaji.
Hapana, sio kwa tafsiri hiyo. Mimi ninavyoamini, unajua mnapokaa kabineti ya juu katika jambo fulani lazima mkubaliane kitu. Kwamba hiki tunapiga, hiki hatupigi.
Mm.
Kwa hiyo ukiona kiongozi ambaye yeye anasema kwamba sijala kitu fulani, amini kwamba maisha yake mafupi huenda kwenye hilo jambo.
Eh.
Umeelewa vizuri?
Ah.
Kwa hiyo watu wanapiga kwa pamoja.
Makubaliano.
Kwa sababu mwisho siku si utahoji.
Ah.
Mimi nitakuuliza wewe katibu kwamba katibu wewe vipi?
Mm. Twende kwenye swali kutoka kwake Asha.
Natokea Kawe Beach. Swali langu kwa Star Kitaa, kwa nini biashara yake ilibezi sana katika kuwakopesha wake za watu
Mm.
Mm.
tofauti na wasichana wa kawaida au watu wa kawaida? Yaani kwa nini alibezi sana kwenye wake za watu hata ikapelekea yeye apate skendo ya kutembea na hao wanawake za watu?
Mm. Mm. Mhm.
Kwani wewe unadili na wanawake za watu tu jamani? Mbona wanazusha sana hivi? Hebu fafanua.
Ajibu tu.
Naam. Yuko sawa lakini hayuko sahihi.
He.
Mm.
Yuko sawa lakini hayuko sahihi.
Lakini hayuko sahihi.
Biashara yangu haijabezi kwa wanawake wa watu tu. Mimi nafanya biashara na wanawake.
Mm.
Awali nimejitambulisha kwamba niliamua kufanya biashara na wanawake. Sasa shida wanawake za watu kwa sababu ni watu wa watu ambao wanaishi na watu. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana maneno fulani fulani kuzuka kuliko kufanya biashara na mwanamke asiyekuwa mke wa mtu ambaye haishi na mtu.
Mm. Mke wa mtu.
Ni ngumu sana kuwa na yale maneno fulani ya hapa na pale. Kwa hiyo biashara yangu mimi sijabezi tu kwa wanawake za watu.
Na kama ndo kama kweli hao wake za watu wanakopa, wanawadhalilisha sana waume zao.
Ah, sasa kama hununulii nifanyeje?
Sidhani.
Unakopaje?
Nadhani ni kuwakumbusha wanaume kwa njia fulani.
Asante ndugu yangu, asante.
Kwamba
Akukopa, mkeo kukopa ni kukukumbusha.
Kana mwanaume mwaka mzima hajakununulia nguo ya ndani, unategemea nini?
Kwa sababu awali ulivyokuwa hujamuoa ulikuwa unampelekea bila kukumbushwa, si ndio?
Mm.
Sasa umeoa unahisi kwamba ndo cha kwako, unajisahaulisha makusudi. Wewe anakukumbusha kwa namna fulani.
Ndio.
Mm.
akope kwa hiyo.
Huenda wako sahihi.
Sasa badala ya kuwajibika unaanza kumtafuta eti sio wewe muuza nguo za ndani anatembea na
Kwamba mnunulie.
Eti
mke wangu. Wewe vipi?
mtimizie mkeo.
Ah. Hiyo vipi?
Nyinyi mnachukulia poa eh? Unakopaje mke wa mtu? Unakopaje?
Tunakuelewesha.
Unamdhalilisha tu mumeo.
Basi ndo ununue.
Basi sawa, kukopa tena ya ndani.
Lakini ni mkazi wa Iringa. Swali langu kwa Dr. Machupa. Dr. Machupa, wewe ni mwanaharakati ambaye unatumia nguvu nyingi sana na maarifa mengi katika kuandaa kazi yako. Je, unahisi wapi unafeli, kitu ambacho kinakufanya usiweze kufikisha kazi zako katika level ambazo zinahitajika? Je, nini kifanyike?
Danny Flavor ndugu yangu kutoka Iringa. Unajua filamu ni budget. Na kama una capital basi huwezi kufanya vitu vikubwa. Nachokwama zaidi ni capital. Capital ndio inatufanya sisi kama fighters kukwama zaidi. Lakini tukipata capital Tutafanya vitu vikubwa pia na system ya Tanzania katika masuala mazima ya filamu. Nashukuru Mungu kwamba saizi dunia imefunguka na watu wameanza kuona kwamba filamu hazitakiwi kuuzwa katika mtindo wa CD kizamani zamani. Kwa hiyo saizi digital, unajua hatua ya kuuza filamu katika CD ni hatua ya mwisho duniani.
Tuko digital sasa hivi.
Ila sisi kwetu ilikuwa hatua ya kwanza. Lakini saizi kidogo kama hivi kuna vitu vingi. Nimesikia tangazo la MPTV hapa. Watu wanunua filamu online, baadaye ndio filamu zinapatikana katika CD. Kwa hiyo kuna system zikirekebishwa na sisi tukiwa na capital kubwa, kwa sababu filamu ni budget kubwa, naamini kwamba kazi zetu zitasogea mbali sana.
Okay. Watu wa mtaani kwenu sijui hao eh.
Nitashukuru sana nikipata nafasi hiyo na nina mambo mengi ya kumwambia. Kati ya mambo mengi, kitu cha kwanza nitajaribu kumshauri kwa namna ya kwamba shirika lake ama taasisi yake ijaribu kutengeneza ubunifu katika kusimamia tasnia ya filamu Tanzania, kwa maana ya kwamba wana nafasi kubwa ya wao kuzungumza na wawekezaji wakubwa ambao wanaweza kuinvest Tanzania katika swala zima la filamu, na sisi tukafanya filamu katika mtindo mzuri kabisa, kwa maana ya kwamba wao wana dhamana kubwa. Kuna makampuni ambao wanaweza kuzungumza nayo na wao wakawashawishi katika swala zima la kusambaza filamu na tukafanikiwa katika soko la filamu Tanzania. Pili, ningemshauri kitu kingine kwamba dunia saizi imebadilika. Yaani ukweli ni huu, dunia imebadilika. Tusihisi, yani unajua ni ngumu sana kumfundisha simba mzee mbinu mpya za kuwinda.
Naam.
Yani tutoe yale mawazo ya zamani kwamba sawa tunalinda tamaduni, lakini kuna maeneo tunatakiwa kuiacha sanaa, tuifanye sanaa katika mtiririko fulani wa kisasa zaidi.
Hivyo wewe Swebe unasikiliza, wewe si mwana sanaa wewe.
Nasikia, namsikia vizuri tu.
Kwa maana kwamba wamekuwa wakifanya kazi kubwa sana kufungia baadhi ya vitu fulani fulani. Kweli wako sahihi, wako sawa, lakini hawako sahihi katika maeneo fulani, kwa sababu sanaa ina vipengele vyake. Sisi waandaaji wa movie, kuna movie tunazizungumzia kwamba hizi watoto chini ya miaka kadhaa wasiangalie. Kwa maana yake tunakuwa tumewatarget watu wazima.
Angalizo.
Ndio movie zilivyo duniani kote. Kwa hiyo sasa wanapotuminya katika vitu fulani, sisi tunakosa kuportray ule uhalisia wa kazi yetu kwa jamii zaidi. Kwa hiyo hili waliangalie.
Ni ukweli hicho unachokisema?
Ni sahihi kabisa.
Au kila nchi inafanya movie kwa tamaduni zao walizozizoea? Kwa sababu ukienda Amerika wana tamaduni zao, ukienda sijui India wana tamaduni zao. Ushawahi kuziona movie za Kihindi?
Naam, nishaziona sana mpaka Wakorea saizi wanatoka nje ya tamaduni zao.
Washatoka nje ya utamaduni wao nyingi tu, mpaka wa Korea.
Kwa maana ya kwamba zamani walikuwa wanavaa yale wanavyovaa, lakini dunia, unajua mazingira yanakusukuma uende sehemu fulani.
Ah.
Ukibaki pale pale, manake umekubali soko lako kubaki pale pale. Kwa hiyo lazima ukimbizane na muda. Kwa watu wanataka kukimbizana na muda, lakini watu wanarudisha watu nyuma ya muda. Kwa hiyo hapa tunafeli.
Mgeni, asante sana.
Nashukuru sana.
Haya.